Mbona unashangaa? Kwa hivyo Nicholas, kuna mambo ambayo umekuwa ukifanya huku tuambia. Nicholas,
Yes, Gidi.
mbona umenyamaza tena? Mbona unaongea kwa sauti ya chini ndugu yangu bwana? Kuna mambo umetuficha na mke wako anajaribu kukuprotect, which I like.
Anasema hiyo siku alikunywa pombe.
Ilikuwa ni mambo ya pombe.
Ni mambo ya pombe na raha nyingi kidogo bwana Gidi, lakini
Ah. Pombe na raha, hii inamaanisha ulikuwa mhanyaji.
ndio bwana Gidi,
Ulikuwa na hanya
lakini niliwacha bwana Gidi.
lakini uliacha.
Ndio, hata saa hizi nimeamua akija tutakuja na yeye kanisani, hata kupitia kwake nitakuwa mpasta.
Kumbe Nicholas, wewe ni mhanyaji, unakuja unatuambia ni mambo ya kuku. Kuku ilikuwa tu ni kitu kidogo, haikuwa mambo ya kuku, kuuzwa kwa kuku. Wewe ni msherati, eh? Na mke wako amekuwa akivumilia hizo miaka zote, eh?
Ndio bwana Gidi, lakini nilibadilisha.
Ulibadilisha lini?
Akipenda tu anisikie.
Mm.
Aki bwana Gidi, hai nimeamua kuokoka, hata nitakuwa
Umeamua kuokoka.
ndio.
Ah, Nicholas, ulikuwa umetuficha white. Saa hii ndo unafunguka, saa hii ndo unafunguka. Na mke wako ni mjanja, amesema yeye hatataja. Wewe wenyewe ndio umejitaja.
Hey.
Eh?
We.
Hey, Nicholas. Kwa hivyo umeachana na usherati.
Bwana Gidi, nimebeba mikono juu, nimesarenda.
Umesarenda. Umeserenda, umeachana na usherati.
Kama ndio itafanya ndoa yangu ivunjike hivi bwana Gidi, nimewachana nayo kabisa.
Haya, nataka ukule kiapo ndugu yangu. Hebu inua mikono juu mahali uko. Inua mikono juu.
Hey. We.
Nimeinua bwana Gidi.
Haya, nataka utaje majina yako yote mpaka mahali unatoka. Sema mimi
Mimi Nicholas Shikuku Mabonga kutoka Kaburengu,
na hapa ya kwamba
na hapa ya kwamba
nimeachana na usherati
nimeachana na usherati
na raha za dunia
na raha za dunia
pamoja na pombe,
pamoja na pombe,
ili nimpende mke wangu Agneta.
ili nimpende mke wangu Agneta.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kwa hivyo Nicholas Shikuku Mabonga kutoka Kaburengu hapo Kakamega, kama umeamua kuachana na usherati, tafadhali iwe inatoka kwa roho yako, isiko kwamba unaisema tu hapa kwa sababu umepatanishwa.
We.
Bwana Gidi, imetoka kwa roho yangu kwa kuumia, naumia kwa kumkosa mke wangu. Naumia sana.
Unaumia. Okay.